Ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa KM Media 5, ambapo mara zote sisi tukikutana basi moja kati ya jambo kubwa ambalo linatukutanisha mimi Iddy Nonga na mwalimu wa mpira Ticha Tigana Lukinja pamoja na wewe basi ni kuzungumzia mpira wa miguu, kuzungumzia matukio ambayo wewe unaamini, unabishana ama kwa akili yako tu ya kawaida huenda ukawa unafikiria vile ambavyo unafikiria, lakini mwalimu wa mpira mara zote anatupa kile ambacho kinatokana na sheria za mpira wa miguu. Kwa hiyo utata mara zote unakuwa unamalizika. Kama unasemaje Ticha Tigana Lukinja hiyo?
Upo sahihi sana. Yes, tupo kwa ajili yao, tupo kushare ufahamu wetu kwenye mchezo wenyewe wa mpira wa miguu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Ukiandika hivyo katika YouTube KM Media 5 unatupata, Instagram na TikTok ukiandika jina hilo hilo pia unatupata, ni KM Media 5 ukiandika hivyo sisi unatupata. Tunajua Kurwa na Doto katika wiki iliyopita walicheza na stori kubwa zaidi inamzungumzia Young Africa ambaye yeye mara baada ya michezo minane ya ligi kushinda mfululizo pasipo kuruhusu bao lolote katika mchezo wa 9 Azam wakamsimamisha. Vipi kuhusiana na Simba Sports katika dakika za mwisho ambao ameshinda dhidi ya Mashujaa, ziliongezwa dakika 5 pale kasoma kama dakika 7 fulani hivi. Kwa ticha naye atatupitisha hapa jezi dakika zikiisha za mwamuzi kuna kitu kinaongezewa kwenye zile dakika, mwalimu atatujibu. Lakini nadhani tuanze na Young Africa kwa sababu yeye ndo talking town.
Naam.
Bado wa moto moto.
Naam.
Sawa, kwanza kabla tujautazama mchezo wenyewe in details kwa maana ya data zaidi, wengi tulikuwa tutegemee labda wangesimamishwa na Azam. Wengi tunasema Yanga atafungwa tu, atafungwa tu. Imekuwaje imekuja kuja na Azam?
Yeah, mimi ni mmoja wa watu wachache ambao walikuwa wanaamini kwamba mshindani wa Yanga ni vilabu kama Azam, Simba zaidi hivyo vilabu viwili. Maana yake ni kwamba katika mchezo dhidi ya Simba alipata alama 3, akawa anakwenda kwa mtu wa level yake ambaye ni Azam. Ameziacha pointi 3. Sasa wale wanaoamini ambao walikuwa wanaamini kwamba Yanga hawezi kupoteza, hapana, hawakuwa sahihi, kwa sababu katika principles za football hakuna mbabe asiye na mbabe mwenzake. Yes, hizo ndo principles za football kwamba wewe unaweza kuwa mbabe hapa, sehemu nyingine ukawa mdhaifu. Kwa hiyo Yanga nilitaraji kuna siku ata drop point, na timu nilizokuwa naziangazia zaidi ndio kama hivi. Na kwa nini nilimwangalia Azam kama mtu anaoogopesha? Ni baada ya mtu mwingine niliokuwa namwangalia ambao wana tie level. Hapa tunamaanisha Simba kuruhusu kupoteza dhidi ya Yanga.
Na hapo ndo stori taratibu zinaanza kugeuka, watu wanafikiria ule mchezo wa Coast na Simba ule.
Naam.
Sawa, nadhani ticha huko tutakuja, nimeichagiza hiyo kidogo. Sasa tuna kwenye mchezo wenyewe kuna maamuzi ama matukio makubwa matatu ambayo yanazungumzwa zaidi, aina la bao ambayo Yanga waliruhusu, kuna kadi nyekundu pamoja na inasemekana huenda ungekuwa mkwaju wa penalty ambao Mudathir Yahya ameufanya dhidi ya Pascal Msindo, muda ambaye ni mara ya pili ana trend kwenye matukio haya kwenye mchezo dhidi ya Simba akimfanyia Kibu kama anakuja kwa namna hiyo. Tuanze na tukio lipi kwenye haya matatu mpo wangu?
Kipaumbele wewe mwenyewe unaweza kusema.
Sawa, tuanze na kitu ambacho kimeamua mchezo kwa maana ya bao.
Bao.
Walizungumziaje ile bao, aina ya pasi ambayo ilipigwa, kulikuwa kuna kampa kampa tena, baadaye Saduna akapitisha ule mpira nyuma migongo ya walinzi, Sila anaondoka na ule mpira mpaka anafunga kitaalamu, sio wengine tuliona tu bao limefungwa watu wakawa wanashangilia. Hilo unaizungumziaje?
Kwanza niseme kitu kimoja. Katika football goli ni mithili ya kifo, muda wake ukifika huwezi kukwepa. Kuna makosa yatazalishwa ili goli liingie. Sasa katika muktadha ule unaweza kuona kosa linaanzia maeneo mengi ya mbali. Kuanzia kuwini tunasema yani walipata mpira wapi? Unaona kama mpira ulipasiwa na watu wa Yanga kwa maana ya Djigui Diarra kupiga mpira mrefu ambao alikuwa anauanzisha kama shambulizi kwao. Katika 10 Command of Football ambazo tunasema amri 10 za mchezo wa mpira wa miguu zinasema mara upatapo mpira anzisha shambulizi lililo zuri, mara upotezapo mpira geuka kuwa katika mbinu za kiulinzi. Kwa hiyo Djigui alitimiza wajibu wake wa kugeuka kwenye kuanzisha sasa shambulizi, kwa sababu yeye alipata mpira akaanzisha, lakini alipiga mpira mrefu kumtafuta striker wake. Sasa pale ule mpira ulivyopigwa uliondoka kwenye kacha ya Yanga ya sasa. Ile ni power playing au pressure playing au sometimes wanasema PP. Pressure playing. Hakuwa muktadha mzuri kucheza pressure playing katika nyakati zile. Pressure playing mara nyingi huwa na prefer uitumie Wakati mmeshambuliwa nyinyi, timu kwa asilimia kubwa ya wapinzani wenu iko juu ya mstari wa kati. Maana yake atakaye daka as a goalkeeper akipiga anataka kupiga nyuma walinzi wa kule, ina maana inakuwa ni tunasema sasa ni counter attack. Sasa wakati amepiga ule mpira ulikwenda kuokolewa na Mendoza kwa kucheza kichwa ambacho ndo kilianzia sasa kwa Mtasingwa. Nini maana yake hapa? Kwamba mpira Yanga wali lose possession waliokuwa nao, walipoteza umiliki wa mpira, wakawapa umiliki wenzao. Kwenye kumiliki mpira katika ile dakika wenzao wakawa threat. Hawakupambana kuupata mpira, waliupata kwa mpira mrefu wa Djigui Diarra. Pale tunashauri vyema build up ikaanzia kwa kufuata ma wing back badala ya kupiga mpira mrefu.
Mrefu.
Siku hizi wanasema ile build up from the back, mcheze hapa mtoke. Kwa mfano tukiangalia katika kiwanja chetu yes, tunaona hii ni back four katika formation ya 4-2-3-1.
Ubao wetu hapa nyuma, ndio. Yeah. One, ndio.
4-2-3-1. Goalkeeper hapa tuashumu huyu ndo Djigui kaunasa mpira. Timu zina alternatives mbili. Ya kwanza, wapo ambao walinzi wanaweza kuja kuchukulia mipira hapa chini, ma center back CBs 4 na 5, au wakaja kuchukulia kwenye edge hii. Lakini wanapochukulia kwenye edge hii hapa, maungio ya horizontal na vertical line ya 18, ina maana nambari 3 anaondoka na nambari 2 anaondoka.
Anaondoka.
Shape inaanza kupatikana defensing hapa, sijui kama unaona.
Naona.
Sasa hapa namba 7 anaanza kutoka, namba 10 anaanza kutoka, huyu namba 11 anaanza kutoka, namba 8 anaanza kutoka, namba 6 au 8 miongoni mwa hawa pivots anaweza kurudi kutengeneza V shape ya kugeukia golini kwao.
Kwa
Mpira atakaopasiwa huu na huu tunauona kama ndio mpira wenyewe, wataanza kutengeneza triangle nyingine ya kuja mbele. Unaona namba 8, namba 10 alipo.
nane.
Wanakuja sasa kushambulia kama hawa watatu wa kwanza. Lakini mpira huko kwa namba 6 hapa, na hawa wanaweza kurotate. Huyu anaweza kushuka hapa, huyu akaja hapa, katokea hii situation, huyu akaja hapa, lakini mpira uko na wao katika nyakati hizi. Ndio timu inatoka. Sasa alichokifanya Djigui alikuwa nje ya utaratibu huu kwa sababu alipiga mpira mrefu uliokuja kuanza kuchezwa hapa.
Kavunja line zote hizi.
Yes, kavunja line zote. Hapa mchezaji wa Azam ambaye ndo Mandoza, Fontaine Mandoza alikuja hapa akacheza mpira wa kichwa ambapo ulianza kutua hapa kwa bwana mdogo Mtasingwa.
Mtasingwa.
Ndio zikapigwa za kwanza mbili, ikaenda kuingizwa hapa.
Hapo kwenye shimo hapo.
Yes, katika muktadha huu huyu tuashumu ndo anakuwa nani sasa, Jibrij Sila ambao ni orthodox player, mchezaji anaotumia mguu wa kushoto anayecheza upande wa kulia mwa uwanja.
Ndio. Kulia uwanja.
Nini faida ya mtu anayekaa na mguu wa kulia na anayecheza mguu wa kushoto kukaa kwenye nafasi ya mguu wa kulia? Akireceive mpira wowote akaanza ku chip in, kuingia ndani, anakuwa na option mbili, kufunga near post na kufunga far post. Sasa swali lako zuri sana kuhusiana na goli lilikuweje. Wakati Yanga wanajiorganize hapa, Sila anawini mpira ambao uliingizwa hapa. Sijui kama unanielewa. Baada ya kuingizwa hapa, muangalie Sila nini alichokifanya. Alijua hizi engo zinagawanyika. Tuliwahi kuzungumza hii engo A huku pembeni, pana engo B na pana engo C. Anakimbia na mpira kuja huku kwenye katikati ya goli, anakuwa na option nyingi za kufunga chini, chini hapa, hapa au juu hapa au juu hapa.
Juu.
Decision yake kwa uharaka ni kupiga juu kwa nguvu ambayo Djigui hakuweza kuzuia. Kwa hiyo speed ya timu kwenye hapa tunasema kwenye offensive, baada ya kuwini kwenye ile ilikuwa ni turnover kwa Young Africans. Sasa baada ya kuwini wamekwenda na speed ya hali ya juu na mwisho wa siku wanakwenda kufunga. Kwa hiyo ilikuwa ni goli sahihi lililokuja kwenye muda mwafaka, ila lilizalishwa na makosa kwenye eneo mbalimbali. Safu ya ulinzi haiwezi kukwepa makosa kwa sababu hawakuwa organized. Goalkeeper alioanza ule mpira aliwapasia. Wengine watoto wa mjini au zamani tulikuwa tunasema Sanda Kalawe, lakini watafiti wa mambo ya football wanasema tu whom may concern, kwa yoyote anayehusika. Ukipiga tu mpira juu, umepiga kwa yoyote anayehusika. Atakaye wini ana mpango gani wa kuutumia, ndio mpango ambao Azam alikuja nao na kupata goli.
Ile inatokana na nini teacher? Huenda Djigui alikuwa na mafikirio tofauti.
Mara nyingi kwanza labda tukirudi hapa tukaonesha hichi kitu hapa mara nyingi sana unapokuwa na wachezaji katika type hii yote kwa mpangilio huu Ni 4 2 3 1, si ndivyo? 4 2 3 1, kwa maana wanne hapa katika huu mfumo huu, si ndivyo? 4 2 3 3 hii 1, sijui kama umenielewa. The same kwa hii timu, anayesimama hapa juu hapa kwa upande wa huku na upande wa huku lazima awe na sifa kadha wa kadhaa za uchezaji. Cha kwanza tunasema zile BB tatu: ball control, ball brain na ball balance. Kuamuru bodi yako kupokea mpira kwa mguu mmoja, wakati mmoja umesimama, kuweza kuwalalia ukafanya ati mpira ukawa nao. Lakini katika vitu vitatu vile should have, wanasema highest ball control, uwezo mkubwa wa kupokea mpira wa sampuli yoyote mbaya na mzuri, kwa sababu ya control ball yako.
Yoyote. Sio control chumba.
Sio control chumba. Unapoona unasimamisha lone striker, mwangalie Lewandowski, anaweza akawa mtu wa mfano sana kwa sasa. Lewandowski msimamishe peke yake mbele, mpeni mpira wote mbaya na mzuri.
Mali zinafika zile.
Mali zikifika, angalia atakachofanya, ataonesha, atanasa mguu, au by the time kuna mshambuliaji kama Didier Drogba, uhondo ulikuwa unaona kusimamisha lone striker, ana hold yule mpira, anasubiri wenzake waongezeke, wanacheza, wanatoka.
Inawekwa.
Kwa hapa Tanzania siku za nyuma alikuwepo mtu wa mwisho kumuona anacheza kwenye type hii ya kusimama mshambuliaji moja na ana sifa zote za kusimama kama mshambuliaji moja, nilimuona Chris Mugalu. Yes, alicheza Simba kama season moja, season mbili. Hakuna uwezo sana, mpe mbaya yoyote.
Chris Kishimba.
Yes, alikuwa na uwezo wa kuhold, akasubiri timu iongezeke, anaowasubiri. Kwa mfano hapa, huyu tunayemzungumza yuko hapa, ana mlinzi kulia, ana mlinzi kushoto, na watu wanamdisturb, lakini kapata mpira mrefu mpaka hapa, ana uwezo wa kuhold hawa wenzake wakaongezeka mpaka kufika kwenye attacking zone na wakawa threat kwenye kuja kufunga huku. Umenielewa?
Nakuelewa.
Sasa kwa nini tunamgusa Djigui Diarra? Kwa mpira mrefu aliopiga na aina ya mtu unajua, Prince, yes, Prince ana ati nzuri ya kucheza, ila si mtundu mtundu sana na si mchangamfu ndani ya uwanja.
Ambaye ni Prince Dube alikuwa mbele pale.
Mtu threat sana, ana hatari endapo kachezeshwa. Anaweza kupiga kushoto kwenye mwendo, anaweza kupiga kulia kwenye mwendo, ana vitu vingi, lakini sio mkakamavu kwa maana kuweza kuhold, kusubiri, kufanya vitu vingi.
Subiri.
Ndio maana hata alipokuwa akicheza Azam muda mwingi anaweza akazunguka hapa we, afu akatoka hukuja kupasia mwingine afunge, kwa sababu hapo ameshamchapachapa mara moja mara pili, kaondoka.
Ya maeneo afunge. Kakimbia.
Unajua sasa ukiona unasimamisha lonely striker lazima uwe na uwezo mkubwa sana kwenye hivyo vitu, na katika vile vitu vitatu nilivyosema, ball control, ball balance na ball brain.
Yeah. Brain, yeah.
Yes, ombea upate sana ball control. Umeelewa?
Katika vyote hivyo vingi vya ball control ikae.
Hivyo vitatu. Yes, ball control. Umeelewa? Ombea upate zaidi hiyo. Ball brain ni kitu ambacho unaweza kukifanyia improvisation pale ambapo ukapata haraka ukafanya. Lakini tunaposema ball control, kwa sababu wewe una wakati mgumu wa kupata mpira mbaya na mzuri. Kwa hiyo kilichofanyika ndio kilikuwa hicho mpaka tukasema kwamba ilikuwa ni mistake kwa upande wa Young Africans.
Sawa, chuma hiyo ambayo imezungumziwa hapa ya Azam ambao alifunga Jibril Sillah dhidi ya Young Africa ndio tukio mama zaidi kwenye mchezo huu ambao limeamua hiki ambacho tunakizungumza na kuweka hiyo rekodi kwa mara ya kwanza Yanga wanafungwa katika michezo 9 sasa ya ligi kuu mpango, tukiweka ile minane walioshinda na huu mmoja walioupoteza.
Yes.
Sawa, kuna matukio mawili yamebaki. Kuna tukio la kadi nyekundu.
Naam.
Unajua baada ya kutokea kadi nyekundu wachambuzi wengi waliandika hakuwa mtu wa mwisho Ibrahim Bacca, kwa nini imekuwa kadi nyekundu? Arajiga imekuwaje? Tupe elimu teacher.
Ya, kwanza inahitaji ufahamu mkubwa sana wa nini kilitokea kwenye muktadha ule. Ule mpira ambao Bacca alidecide, alifanya maamuzi magumu, alikuwa anafahamu nafasi yake na kitakachofuata. Lakini alirejea kwenye misemo ya kizamani, na sisi tuliobahatika kutizama mipira siku za nyuma, kuna watangazaji mahiri nyakati hizo, anakuambia beki pale kwa beki ni bora lawama kuliko fedhea. Fedhea ni pale ambapo umeshafungwa, lakini bora ukalaumiwa kuliko kupata fedhea ya kufungwa. Sasa kilichofanyika kilikuwa ni hiki hapa. Kilikuwa ni hiki hapa. Kwa maana tunawarudisha wachezaji wa Young Africans kwenye upande wao, alafu mwamuzi huyu ni mwamuzi, tuwakumbushe watu bado tutasimama kwanza kwenye mfumo huo wa timu kutoka, na huyu ni line kwa hapa nakuwa line 2, kwa sababu katika kiwanja chenye taratibu zote za FIFA ambazo naruhusu kuchezewa kitaanzia kusini, kaskazini kwenda kusini au kusini kwenda kaskazini, hakiwezi kutoka magharibi kwenda mashariki.
Kaskazini.
Kwa hiyo hiki ni kiwanja rasmi.
Lakini pia tutarudisha wachezaji kwa ajili ya kuweza kupata nini kilifanyika kwenye ule muktadha. Na bahati nzuri sana Baka anavaa jezi namba 2 au namba 5 ndani ya Young Africans.
Namba 2.
Namba 2, 5 anavaa Job.
Yeah, namba 2.
Namba 2.
Yeah.
Ehe. Au ulipenda hapa tumweke kabisa Baka kwa jezi namba 2?
Kama ipo haipo.
Huo utata mpua wangu eh? Hapa. Tuashumu situation ilikuwa hivi. Yeye kama center back.
Ndio.
Alikuwa kama center back. Yes, basi katika ile muktadha tunasema kwamba huyu bwana mdogo ndo tumpe Sadun. Sadun anavaa nafikiri jezi namba 26 kama kumbukumbu yangu iko nzuri, 25 26 hivi.
Yeah. Yeah.
Hapa. Huyu jina lake lipo. Huyu anaitwa Shadrack Boka.
Mayday, Mayday.
Boka. Situation ilikuwa kama hapa. Arajiga tumpe hapa. Hii ndo situation ilivyokuwa. Hapa. Si ndivyo? Hapa. Mpira mrefu huu unapigwa
Hapo.
hapa. Hapo nielewe mpu wangu kwa utulivu mzuri.
Nakuelewa, nakuelewa. Na pia mtazamaji aelewe naye.
Wakati na mpira unapigwa mbele ya mshambuliaji wa Azam ambao ndo Sadun, Nasru Sadun dhidi ya mlinzi wa Young Africans.
Young Africa.
Hapo tumtoe asije akaleta utata. Boka anaonekana kama yuko eneo hili hivi. Boka anaonekana kuwa eneo hili.
Eneo hilo.
Lafri unaweza ukasema Boka yuko mbele ya hawa wote.
Wawili.
Yes, lakini Saduni anavyojipapatua na kuja kukaa kwenye situation hii, mpira uko mbele yake chini ya mita 1. Last huyu nani sasa? Huyu Baka anamzonga kwa mikono.
Baka.
Anamvuta, si ndivyo? Ili amwangushe asiufikie mpira.
Mpira.
Mwamuzi Arajiga anapiga filimbi na kumpa straight red card.
Red card.
Kwa nini alimpa straight red card? Tunakuja kuangalia mamlaka alionayo ndani ya uwanja, ambao kwanza referee yupo kwa mujibu wa sheria namba 5 ya mchezo wa mpira wa miguu. Referee, si ndivyo? Referee inatosha. Namba 6 anasema referee, assistant referee au line. Ndio tunaenda kuwazungumza hawa watu.
Waamuzi wasaidizi hawa.
Lakini yes, kuna mechi inaweza kuchezwa kutokana na level ya mechi, inaweza kuchezwa bila hawa. Huyu akawepo, mechi inaweza kuchezwa katika aina ya mechi za shule ya msingi za wapi. Lakini huyu haiwezekani akakosekana. Anapokuwepo huyu ana mamlaka yake katika mchezo husika. Ana mamlaka yake kwenye mchezo Sasa basi hapa kwa nini anaenda kumwadhibu Ibrahim Baka straight red card?
Yake. Husika.
Ukiangalia kanuni ya kuwa mbele kama second last defender, kwa maana Baka kuwa wa pili kutoka kwa huyu, whatever the case, huyu alikuwa mbele dhidi ya Baka. Hapa anakwenda kudecide kufanya maamuzi kwa kupitia kitu kimoja tunasema docs. Docs ni mamlaka alionao mwamuzi kwenye kuangalia possibility. Wenyewe wanasema ile yani docs inatokana na maneno ya Kiingereza yenye maana to deny, si ndivyo? An obvious goal scoring opportunity, kuzuia nafasi sahihi ya kufunga kwa mtu, kuideny.
Yeah. Funga kwa mtu.
Sasa basi, before kuangalia hivyo, kuna vitu vinne vinatizamwa. Twende na kitu kimoja kimoja, kisha tuone je, katika muktadha huu vilikuwepo hivyo vyote vinne?
Ndio. Ndio.
Na tunaweza tukajiuliza, vinapopatikana vitatu, vinapopatikana viwili, maamuzi yanaweza kuwa hayo hayo. Tunaenda kuangalia swala la umbali wa goli, yani kutoka umbali alipo Sadun na golikipa.
Sadun na Djigui Diarra hapo muona.
Baada ya hapa alidrive kufika takriban mita 25. Mpira alikuwa hapa juu kidogo ya mstari huu wa D hapa, na mpira ulikuwa hapa, yani mbele mita 1. Sheria ya kwanza hii ya yani umbali wa kutoka
Sadun, Baka Yeah, na Diarra.
alipo Baka Alipo Saduni sasa na goalkeeper Jiki, tunaona ilikuwa ni kama mita 25. Hii sifa ya kwanza kwamba alikuwa karibu, kwa sababu uwanja kutoka hapo mpaka hapo na 105.
Imetiki. Da, akazikata hizo nyingi mpaka zabaki 5.
Inawe? Yes, alikuwa ameshazikata 80, bado mita 5, mita chache tu amfikie goalkeeper.
25.
Kwa hiyo unaona asingepata ile obstacles, kikwazo kile cha kushikwa, nini ambacho angefanya?
Ndio anamfikia kipa.
Na kusudio ni kufunga, basi angefunga. Tunaenda kuangalia sifa ya pili, number of defenders katika zoni, kwamba asingefanyiwa vile, je, hao wenzake kina nani wewe wangemsaidia?
Wangefika
Unaangalia namba ya defenders, unakuta defenders walikuwa mbali, kwa hiyo it's obvious kwamba ilikuwa inakwenda kuwa goli.
goli.
Lakini baada ya hapo unaangalia uelekeo wa mpira. Hapa ni usoni mwa goli kutoka kwa golikipa wa Yanga Djigui Diarra. Hapa usoni tena, hii tunasema angle C, straight to the goal. Angalikuwa huku huku kama anakwenda au hapa hivi anaelekea huku, asingepata advantage ile, kwa sababu alikuwa ana madhara na goli, ameshape upande mwingine.
Mwingine.
Lakini pia huwa anaangalia direction, si ndivyo?
Ndio.
Direction, uelekeo wako na mpira. Kwa kuwa hapa alikuwa anakuja hivi, ina maana direction yake alikuwa anakwenda kufunga.
Kufunga.
Angekuwa anatoka yuko huku, anatoka kuja huku, angeweza kutokunufaika na hicho kitu, kwa maana ya uelekeo. Uelekeo hapo sasa ukishamaliza uelekeo, kwanza inaanza umiliki, umbali wa mpira, possession ilikuwa na nani, alafu uelekeo wake ulikuweje. Kwa hapo tunapata vitu vinne. Ukaribu na goli tunauona ulikuwepo mita 25 kutoka kwenye mita 105. Tunaenda kuangalia number of defenders, tunaona kwamba wenzake Baka, ina maana akina Mwamnyeto, akina Boka, wakina nani, Job walikuwa wametoka, wako juu.
Boka. Job.
Kwa hiyo it's obvious kwamba number defenders ilikuwa iko ndogo.
Iko ndogo.
Tunaenda kuangalia umiliki. Nimesema kwamba mpira ulikuwa mguuni mwa Saduni kwa mita isiyozidi 2, ndani ya mita 1 au mita 1.5. Ina maana alikuwa na possess ule mpira. Lakini baadaye tunakuja kuangalia direction, uelekeo. Ambao tunasema uelekeo kwa sababu ulikuwa ni huu, si huku. Definitely alikuwa anakwenda kufunga. Ukizipata hizi sifa nne zinaenda kuvunja sifa ya kwamba yeye alikuwa mtu wa mwisho. Ina maana sasa hata Boka kama alikuwa huku, alafu hizi sifa zimetengenezwa katika maeneo haya, basi mwamuzi atatumia docs. Yeah, hii box ya 18. Box ya 18. Hii hawa ni players, tutatumia hizi kuainisha. Box ya 18 na mwamuzi aje hapa atumike kuainisha box ya 18. Na nitakwambia kwa nini nimependezwa kuichukua hii. Hii ni box ya 18. Penalty ambayo iko kwenye sheria nambari 14 katika 17 laws of the game, kwenye mpangilio wa sheria 17 za mchezo wa mpira wa miguu, sheria namba 14 inasema penalty kick, ambayo before inatoka kwenye sheria namba 12, foul and misconduct.
Conduct.
Utovu wa nidhamu, foul zinazohusisha body, hapo unakutana na vitu vingi, push. Push. Hii tunasema push. Hii pull. Nikikupeleka mkono wangu labda mgongoni mwa mchezaji, kutoka mkono ukiwa hivi kwenye elbow hii, nikiinyosha kwenda mbele nimepush. Lakini ukiwa hapa kukuleta hapa nime pull, si ndio?
Pull.
Lakini pia naweza kukupiga ngeta, nikakuhold. Hizo zote zinaweza zikatoa penalty. Lakini body, mwili kugongana kwenye advantage ile ile ya kwamba kisingefanyika kile, nini kilikuwa kinafuata, umbali, ukaribu, goalkeeper, nao kinaingia maeneo hayo.
Kitu
Sasa tukiangalia incidence ya Msindo, inakuja kuwa ndani ya boxi mita hii hapa.
Ndio.
Huyu sasa atakuwa Msindo against Mudathir Muda.
Muda.
Haya, Muda huyu hapa. Tufanye huyu ndio Muda.
Muda.
Muda hapo palikuwa na madefenders wengine kama wawili wa Young Africans. Muda anafanya disturbing kubwa ya kumpush Msindo ambaye alikuwa yuko karibu na goli na anatafuta utulivu wa kupiga mpira. Mwamuzi hakuona tukio hilo kwa haraka ile. Maana yake hakuweza kusaidiwa hata na line. Tuassume sasa huyu line ikafika akumkumbusha kwamba nini alipaswa kufanya.
Kukifanya, ndio.
Lakini basi katika hali ya kawaida Ilistahili kuwa penalti. Ilistahili kuwa penalti kwa mkwaju wa penalti, lakini mwamuzi hakuamuru penalti kwa sababu hakuona kwa uharaka ule, tofauti na mtu ambaye amepata nafasi ya kufanya replay kwenye television au kuangalia kwenye televisheni, anaiona kwa faida.
Ilikuwa ibidi iwe tuta lile. Penalty. Ndio.
Anaiona kwa faida. Ndio maana pale mwamuzi alimudu pambano bwana Arajiga, huwezi kumlaumu kwenye ile incidents.
Arajiga. Yeah.
Lakini eneo pekee inaweza likawa kwa wakati huu au wakati ujao ni assignment ya yeye kufanyia kazi, yani kuzicheza mechi kwa kutizama mikanda mbalimbali, tabia za wachezaji kuelekea kwenye crucial game kama hii, anaoenda kuwachezesha, tabia zao binafsi zikoje. Kama angekuwa amefanikiwa kwenye hilo, angeweza kumwadhibu moja kwa moja Mudathiri through historical background, aina ya uchezaji wake,
Yeah. Mudathiri. Tena hata sio mechi ya mbali, na mechi tu ya Simba tu.
hata ya Simba ya nyuma ambao walihusishwa humu, na anapoingia kwenye box utulivu wake kwenye kuwagonga wenzake angeweza. Anasema Pierluigi Collina. Collina anatajwa kwamba ndio mwamuzi bora kuwahi kutokea duniani kwenye karne ya 19 na karne ya 20, yani before kutani 2000 na baada ya 2000, maana yake amechezesha mpaka miaka nani ya mwanzo, miaka ya mwanzo ile ndo akaenda kwenye kustaafu.
20.
Anasema ili amudu pambano lina match au dabi. Hii ni misamiati mitatu inayotofautiana: big match, crucial match na dabi.
Na dabi.
Ili amudu kuchezesha, alikuwa analazimika kusoma historia ya mchezaji mmoja mmoja atakao kwenda kuwachezesha kabla ya kukutana nao. Anajua tabia ya mtu mmoja mmoja, zile zinazoonekana kwa macho na zisizoonekana kwa macho. Na mind you kwamba tunamzungumza Collina, Pierluigi Collina ni Mwitaliano. Kule kwao kuna dabi wanaita dabi Madonnina, dabi El Madonnina inayohusisha Inter Milan na AC Milan.
Yeah.
Lakini unapocheza Juve, anapotoka Juve kwenda kwenye timu nyingine, bado mechi zile ni kubwa. Kwa hiyo lazimika kufanya hivyo. Sasa assignment ambayo tunaweza tukamshauri Arajiga ni kuingia zaidi kwenye kujua aina ya wachezaji, tabia moja moja za aina ya wachezaji, kama ambavyo angemfuata Mudathiri kwa kupitia labda videos na nini, kujua Mudathiri anacheza vipi, basi ile ange award penalty kwa Azam, kwa sababu uingiaji wake bila kujalisha 18 hii ina nidhamu yake, yule anaingiaga hashi sana, umenielewa?
Kwa Azam.
Maana yake angeweza kuadhibu kwa kupitia hivyo, lakini sina lawama hata tone kwa Arajiga, kwa sababu hata mimi nimepata kuirudia, kuireview mara kwa mara kwa kutumia television, ndio nimekwenda kwenye maamuzi.
Ndio.
Najipa nafasi, ningekuwa mimi ndio kwenye mchezo ule, ingeniwia hata vigumu pia, licha ya haya maoni ninayoyatoa, ingeniwia vigumu kutokana na ile moment ilichukua kama sekunde moja au mbili, lakini napokuja kwenye replay unaiona mara kwa mara, picha mjongeo unaiweka katika slow motion utakavyo. Ndio maana kwake definitely sina lawama, lakini namwachia kama task, kama homework, aifanyie kazi ile, akifanyia ili anajua kwamba huyu kuna mtu alimchezesha kaka yetu. Mimi wakati naingia kwenye football ushindani, tulimkuta Madaraka Suleiman mzee wa Kiminyio, tulimkuta Said Nasoro Mwamba Kizota. Hawa mabwana kila mmoja alikuwa na sifa yake ya uchezeshaji, ya uchezaji. Kizota kukufungulia Pepsi kiwiko ilikuwa ni vitu vya kawaida kawaida, na akitaka kukuogopesha ili afanye mambo yake anaweza kukuvizia akakupiga hata vipepsi viwili au viwiko viwili vitatu. Ukianza kumuogopa ndo anafunga goli. Madaraka alikuwa na playstyle yake moja ya akigundua mwamuzi yuko nyuma anakushika bukta, anaikusanya bukta. Umeelewa? Afu anaanza kukimbia na wewe huko amebana bega. Na maana mwamuzi akiwa nyuma haoni kama kuna faulu, anashangaa unamfuata. Sasa mwamuzi ili angamue alikuwa analazimika pia kujua tabia za yule mchezaji moja moja na kwenda kumchezesha. Kila mchezaji, wachezaji wengi sana wana tabia zao tofauti za kiuchezaji. Yeah.
Sawa bana, matukio matatu makubwa ambayo tumetazama kwenye mchezo wa Yanga ambao walicheza na Azam wakapoteza kwa bao 1-0. Kama unaamini tumewasahau Simba Sports watakuwa wanakosea. Tuna nyinyi. Sawa, wewe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Ukiandika KM Media5 unatupata. Instagram na TikTok jina ni hilo hilo, ukiandika tu sisi unatupata. Bwana Simba Sports magharibi ya roho. Dakika za mwisho kabisa wa mchezo wao dhidi ya Mashujaa wakafanikiwa kupata ule ushindi. Stori kubwa sio imekuwa sio ushindi tena, ni aina ya muda ambao bao limepatikana, muda wa nyongeza na muda wa nyongeza zaidi. Ipoje mwalimu?
Ya, kwanza kuna muda wa nyongeza kwenye football. Kuna muda wa kufidiwa.
Wa kufidia. Sawa.
Kufidia ile sheria nambari 7 ya mchezo, match duration, muda wa ujumla wa mchezo.
Ndio.
Ambao katika mechi za kawaida za ligi kama hii tunazungumza dakika 90, lakini katika mechi ambazo zina maamuzi ya kusonga mbele au knockout stage huwa kinaingia kitu cha pili, extra time, muda wa ziada, yani muda wa nyongeza, ndio unakwenda kuongeza dakika 30.
Okay.
Kwa hiyo katika football mtacheza dakika 90 au kwa sababu maalum mtakwenda 120 zikijumlishwa zile 30. Ya, kwa hiyo katika kitu alichokifanya mwamuzi kwenye zile dakika ni dakika za kufidia mpira uliposimama simama na situation nyingine zote kama substitutes na nini ambazo zimefanya mchezo usiwe umefika dakika 90 za mwamuzi. Na kwenye hili utagundua kwa nini waamuzi wanavaa saa mbili tofauti katika mikono yao. Moja inakwenda kwenye normal time, moja inakwenda kwenye stop time. Si ndivyo? Stop watch ambayo anastopisha time kadri ya matukio. Kwa anajua game ambayo anaifanya kick off dakika fulani inapaswa kumalizika katika muda huu, lakini pia anavyoitafuta dakika labda 45 za kwanza, ile ya stopwatch ambayo inakwenda kwenye principal stopwatch inaonesha zile. Ndio maana anavaa hizo ili kujua muda uliotumika. Sasa inapokuja situation ya kuelekea mwishoni mwa dakika 90, kuna mawasiliano huwa anafanya kati ya mwamuzi wa kati na fourth official juu ya muda unaopaswa kuongeza. Wako makini, huwa mara nyingi hawapendi ishara zao zionekane, japo wapo ambao nimewahi kuwashuhudia anaonesha kutoka ndani, anamwambia 5, alafu tunaona yule anaonyanyua bango 5.
Zionekane. Bwana, 5.
Lakini mara nyingi sana huwa hawapendi kuonesha, wanatafuta kajengo. Sometimes anaweza kama anapandisha socks zake akaweka signal kule akajua. Lakini all in all, twende tukazungumzie muda ambao umeongezwa. Kwa maana sasa pale umefidiwa. Kama imeonyesha dakika 5 au 6. Na labda nirudi nyuma nikumbushe kwamba hizi dakika 3 ambazo ilikuwa ni kama common kwenye siku za nyuma ilikuwa inatokana na nini? Ilikuwa inatokana na situation ya kuaminika kuhusiana na muda wa substitute. Wanaamini substitute, wanasema ile madirisha ya substitute yalikuwa kwa matatu, kwa wachezaji watatu. Sasa wanasema kwamba ukimbadilisha mmoja moja unaweza ukatumia sekunde 30, 30, 30. Kwa hiyo timu moja inapobadilisha wachezaji wake inaweza kubadilisha wachezaji watatu kwa dakika 1.5 ambao ni dakika 1 na sekunde 30. Na mpinzani naye akifanya hivyo unapata hivyo hivyo 1.5. Ukijumlisha hizi unapata dakika 3.
Dakika 3.
Ndio maana mara nyingi sana miaka ya nyuma ukiona mtu amenyanyua ile bango anakwenda huko.
Dakika 3.
Sasa hivi kuna room ya substitute ya dakika ya watu watano. Lakini madirisha yake wanataka kuya control kwenye watu mara tatu.
Mara tatu.
Bado katika wale watatu maybe unaingiza wawili wawili mmoja, au mmoja kwa labda wawili wawili mmoja, au unaweza kuingiza wawili kwa watatu ukaspendi. Kuna time baada ya kuregister na kwenda pale, bango ni hilo hilo lazima tumike huku, kwa hiyo muda utakuwa una extend. Hapo mwamuzi hajaangalia tunasema hila. Hila za walimwengu, fitnatil dunia, za wale wacheleweshaji muda makusudi, kwa maana ya kumhujumu mwamuzi. Sasa mwamuzi pia ana nafasi ya ukiacha kwanza throw in na dead balls zote ambazo mpira ulikuwa uko zero, si ndivyo? Ulikuwa uko zero, haupo kwenye movement ya mchezo. Inaweza ikawa imekula dakika jumla mpaka 4 5. Sasa basi in case bango limeonesha kwamba dakika zinazoongezwa ni 6 kama ambavyo ziliongezwa kule Kigoma, maana yake kanuni inasema hivi: zikishatambulishwa zile dakika huruhusiwi kuzishusha chini mpaka zigoti. Yaani kama nimetambulisha dakika 6, siwezi kuchezeshea football kihuni, labda nitumie neno hilo, nikataka nitumie dakika 3 4 ili kukupa advantage upande mmoja wapo kwenye matokeo ambayo yapo mkononi. Ni lazima ni miti zile dakika 6 zilizokusudiwa. Sasa basi naweza kuextend kule juu niwezavyo as a referee, kwa sababu nina mamlaka hayo, endapo zile dakika zangu 5 zimehujumiwa, zile dakika 6 nazo zimehujumiwa, kwamba ndani ya pale kuna mtu anafanya delaying tactic
Sita zile. Kwa unazi count zile.
na zicount. Na kwa mujibu wa swali lako kwenye scenario ya Simba dhidi ya Mashujaa, ilitokea Yule Johora, yes, Eric alianguka chini.
Okay. Yeah.
Wachezaji wa Simba vile experience wakamkumbusha mwamuzi time.
Time.
Mwamuzi nikamwona na adjust simu yake, naambia naye nafuatilia.
Nafuatilia.
Kwa hiyo alipotoka kwenye dakika ya 6 ile, si ndivyo, kwenye 96 alikuwa anafidia hujuma ya muda iliyofanywa kwenye zile 6 za nyongeza. Sijui kama naeleweka hapo.
Nakuelewa.
Sasa basi, udhaifu wa timu, stamina ya timu kwa upande wa Mashujaa ndio ikapungua pale. Kwenye kupungua pale kunatokana na kucommit foul unnecessaries na kupeleka mpira kwenye stationary ball. Stationary ball kwa maana mpira uliosimama au uliotuama. Kwamba wanapata mpira wanatoa nje kona, sio tete, kona za mfululizo zikaenda kuwagharimu na mwisho wa siku wakafungwa ile goli kwenye muktadha ule. Sasa mwamuzi na klabu ya Simba na wachezaji wake walikuwa wako sahihi kwa sababu mchezo ulikuwa bado, mpira ulikuwa bado mchezoni. Kwa hakuna lawama yote kwa mwamuzi kwamba kampendelea. Tena nafikiri bwana mdogo Omar Mdoe.
Omar Mdoe.
Omar Mdoe hakumpendelea yoyote katika ule, kwa sababu ndani ya dakika hizo pia alizoongeza kutoka kwenye ile ya 6 zingeweza kunufaisha pande yote, haziamriwi kwamba hizi ni za upande mmoja. Kwa hiyo inatakiwa kufanya bidii. Labda Mashujaa wanatakiwa kulichukua hilo kwa sababu michezo miwili mfululizo goli wanaenda kufungwa kwenye dakika ya mwisho ya mchezo. Wametoka kucheza na Fountain Gate before kucheza na Simba, walikuwa wanaongoza 2-0. Opponent akascore goli moja, kadri muda unavyoenda akaenda kuscore goli la dead ball hivyo hivyo katika dakika ya mwisho ya 7. Katika 7 zilizoongezwa Kihimbwa akascore. The same kwenye mchezo wa Simba wamefanya umakini. Ndio maana nilitumia neno stamina kupungua. Stamina kupungua huwa tunasema mchoko unakuwa umeingia ndani ya mwili hadi uwezo wa kufikiri, kuinterpret matukio kwamba hapa ni tukio gani ni sahihi kwangu kwa muda huu, unakuwa uko chini. Madhara yake timu yenye experience inatumia mwanya huo.
Sawa. Mimi bado naendelea kukwambia wewe subscribe, like na comment, bila kusahau kushare hapa YouTube ambapo muda huu unatazama, lakini Instagram na TikTok jina hilo hilo ukiandika KM Media5 sisi unatupata. Kuhusu Simba na Yanga mpo wangu, nadhani tumalizie hapa, ama bwana anaweza kuwazungumza hapa siku ikaisha hapa mpo. Siku ikaisha, lakini inaweza tukamalizia kama sekunde chache sana.
Ikaisha.
Wengi wanazungumzia umuhimu wa goli moja la Mashujaa na mchezo dhidi ya Coast wa Simba. Wewe na mechi ya Azam, matokeo ya Azam na Yanga, kuna umaana fulani Simba ameupata hivi.
Naam. Yes, kwa sababu
Ile mechi ingeisha ambavyo inatakiwa iishi ile Mashujaa.
ingekuwa ekaeka. Angekuwa amedrop point 8 kwenye michezo mitatu. Ilikuwa ni threat sana. Umetoka kupoteza labda na Yanga, unakuja una sare na Coastal Union umedrop 2, 7.7 zilikuwa zinawaumiza sana. Yeah.
Sawa, basi ni siku nyingine tutakutana tena, ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare.